Waislamu inshallah. Barakallahu fikum wa jazakallahu khair. Hebu ndugu zetu, marafiki zetu, vipenzi vyetu wa Kristo, kama Mkristo nyosha mkono na Mungu atakubariki. Rababashika rabashandara. Wakapi wa Kristo wangapi jamani? Sijaona wa Kristo. Ah, asante, barikiwe. Ndugu yangu jambo. Habari ya afya, habari ya watoto nyumbani. Ah, naomba kusalimia na mimi naye nikupe zawadi. Nina zawadi hapa ya vitabu, nataka usome, kwenda ukasome mwenyewe. Njoo usalimie, usiogope. Sisi ni Wakenya, lazima tupendane bana. Tunaishi pamoja. Waislamu wanafanya biashara na Wakristo, Wakristo wanafanya biashara na Waislamu, wanaishi pamoja. Mimi nanunua katika duka ya Mkristo, Mkristo naye ananunua katika duka ya Muislamu. Ndugu yangu jambo.
Jambo.
Usiogope wala usihofu. Mimi naitwa Abubakar, unaitwa nani?
Naitwa Benjamin.
Benjamini. Benjamin. Vipi lakini mambo mazuri?
Nashukuru Mungu.
Asante, nataka nikupe zawadi kidogo uende nao nyumbani. Utakubali zawadi au utakataa?
Sawa,
Ah, zawadi Saidi.
Mwalimu, mwalimu, naam.
Unajua kila kitu kina muda wake.
Kabisa mwalimu.
Msalimie Benjamin, mpe mkono kidogo yule bwana hapo.
Benjamini nisalimie.
Msalimie, alafu kuna pamphlets hapa ninazo leo.
Sawa sawa.
Nimebaki na chache. Ndampa moja Benjamin.
Benjamin, hebu kaa hapo upewe zawadi na mwalimu. Mwalimu wetu mkuu akupe zawadi.
Sasa utapata yako moja hapa ukasoma. Hebu mpe Benjamin. Benjamin, Bwana asifiwe. Tumia kipaza sauti, usiogope kabisa, hiyo ni yako. Umesema wewe Mkristo, Muislamu, Myahudi.
mimi Mkristo.
Asante. Maandiko katika Petro wa kwanza 4:16 nasemaje? Wewe usaidie.
Yohana, umesema Yohana.
Tunaona Petro wa kwanza 4:16. Kwa makini ndugu yangu.
Petro wa kwanza 4:16.
Hiyo tukiwa pale pembeni pale katika ndio tunafanya revision. Inasemaje? Yaani saidi.
Petro wa kwanza, samahani mwalimu. Petro wa kwanza 4:16, sio? Lakini ikiwa kwa sababu ni Mkristo asione haya, bali amtukuze Mungu, bali amtukuze Mungu katika hilo jina.
Ndio. Mpe bali kwa nini? Mpe. Mungu anasema ya kwamba ikiwa wewe ni Mkristo usione nini? Usione haya, bali umtukuze Mungu katika jina hilo. Kweli si kweli? Sasa usione haya, nimekukaribisha hapo. Mimi ni Muislamu, Muislamu kama Yesu, Muislamu kama Musa, Muislamu kama Muhammad, Muislamu kama Ibrahim. Wewe je, ni Mkristo kama nani? Tumia maiki.
Mimi ni Mkristo kama Kristo.
Wewe ni Mkristo kama Kristo. Nini maana ya Kristo ndugu yangu? Tusaidiane, kwa maana mimi ningependa kujua zaidi. Benjamini.
Unajua umeniita nikusalamie.
Ndio sasa nikupe zawadi. Si ndio uondoke na zawadi, si ndio?
Siwezi
Lakini unajua kuna kitu kimoja. Ni vizuri kujua imani ya mwenzako. Huenda pengine imani yangu ina dosari, nikarudi katika imani sahihi ambayo kwamba ni imani yako. Ndio mimi nikakuuliza nini maana ya Kristo ama nini maana ya Ukristo, nisaidie. Mimi maana Uislamu maana yake ni unyenyekevu ama kujisalimisha.
Chenye nimeelewa uliponiita, umeniita nikusalamie.
Ehe. Wacha nikupe zawadi, sawa eh? Hebu chukua maiki. Chukua maiki mali yako. Unampenda Yesu? Nakuuliza sasa, unampenda Yesu?
Yes.
Unajua hata sisi tulipokuwa kanisani tulikuwa tunaimba tukisema Yesu ni wangu wa uzima wa milele, wa uzima wa milele. Sasa wewe kama unampenda Yesu, sikia Yesu anakuambiaje? Mpe 3:11 Luka.
3:11 Luka inasema hivi, akawajibu akiwaambia, mwenye kanzu mbili na ampe asiye na kanzu, anayo.
Ehe. Ndio. Akawajibu akiwaambia, mpe. Yesu anasema mwenye kanzu mbili ampe yule hana nini.
Na kazi.
Asante. Yesu ni nabii wa Mungu, tunafaa kumtii ama kukataa maagizo yake?
Tunafaa kumtii.
Kumtii. Amesema yule mwenye kanzu ampe yule hana nini.
Kazi.
Kati ya mimi na wewe nani aliyevalia mavazi ya kanzu?
Wewe,
Asante. Kwa hivyo anayefaa kumpa mwenzake kati ya mimi na wewe ni nani?
ni wewe
Nimpe nani?
mwenye hana
Wewe unayo?
kanzu sina.
Sasa mimi nafaa nikupe kanzu, si ni kweli? Kwa maana Yesu amesema nikupe, na nikikupa kanzu ndugu yangu, acha nitoe ile kanzu yangu maridadi ile inapendeza. Ah, Sawa sawa. Kwa hivyo nikikupa kanzu na mimi nivae kanzu, tuanze kupiga mtaa hapo panaitwa Kilgoris, eh? Tukaanza kutembea Kilgoris kwa kona ya kwanza, kona ya pili, kona ya tatu. Tunainua tukiinuka, tunainua tukiinuka. Tumevaa kanzu, si ndio? Watu wakituona watatunyoshea vidole wakisema wale ni kina nani wale?
Waislamu kwa sababu umejulikana na kanzu.
Ah, asante. Kumbe Yesu anataka uwe nani ndio ujulikane na kanzu?
Lakini kanzu ni nguo tu.
Si ndio ni nguo. Lakini ni nguo ambayo kwamba inavaliwa na kina nani? Sasa ni nguo aina gani? Walawi 16:4. Hebu Waislamu wangapi mkono juu?
Walawi 16:4.
Tushushe Wakristo wa kweli.
Hujachukua ile zawadi yako iko pale.
Zawadi unachukua, eh? Zawadi unachukua, usihofu bwana. Wacha nikupe kwanza hii. Naona wewe unaweza ondoka haraka haraka na nimekuahidi zawadi. Utaenda kusoma nyumbani, eh? Sawa sawa. Msomee zaidi.
Ataivaa ile kanzu takatifu ya kitani,
Mpe. Ataivaa ile kanzu takatifu ya nini? Kanzu ni mavazi takatifu. Si kanzu peke yake utavaa, utavaa na nini? Endelea.
atakuwa na zile suruali za kitani mwilini mwake,
Utakuwa na zile suruali za kitani kama hii yangu, unaona eh? Unajua sasa kuinua kanzu unajua ni aibu. Suruali ya kitani hapa iko hapa ndani, endelea.
atafungwa ule mshipi wa kitani,
Ndio. Nina mshipi hapa, mshipi wa kitani eh? Nitakuonesha baadaye, endelea.
naye atavaa ile kofia kitani.
Nini? Mpe. Nayo utavaa nini tena? Kofia. Wewe una kofia kama hii ya kitani? Eh? Sasa mimi ninayo nyingine nzuri maridadi. Upatie malizi.
Hayo ndiyo mavazi matakatifu anayo.
Ndio. Matakatifu. Mpe. Kumbe hayo ndio mavazi gani ndugu yangu? Eh? Matakatifu. Kwa hivyo kuanzia leo wewe zawadi atakayokupa Yesu zawadi gani? Eh? Bosi wangu. Nani ana swali? Meza iko wazi, mwenye swali akae hapo.
Yuko wapi principal? Haya, mwenye swali.
Mwenye swali anakaribishwa. Usiogope. Leo ndio siku ya mwisho, usije ukasema oh, nilikuwa na maswali ningeuliza wale Waislamu lakini walienda haraka haraka. Tunaenda sehemu nyingine pia kupeana neno. Hebu tunasema Wakristo wangapi mkono juu? Yuko wapi? Yuko wapi huyo jamaa? Saidi, mkaribishe, mkaribishe. Karibu. Wewe.
Karibu ndugu, njoo tu, kiti kiko hapa, usiwe na wasiwasi.
Ehe. Yaani hapa usio na wasiwasi. Kama Biblia tunayo kwa kichwa. Kama ni Qur'ani ipo kwa kichwa.
Zimejaa hata hapa kwa meza.
Hapa katikati ya habari za dunia, Manchester, Manchester City.
Anakuja ndugu yetu. Oh.
Baba, kuna mtu na gazeti hapo nyuma. Oh.
Hao ni yule mampa zawadi.
Sasa jamani, hapa sijaelewa, hapa kuna mkutano fulani hapa sijaelewa. Ndugu, baba, nakusalimia bwana. Songa songea hapa. Karibu, sit down here. Unaona, kaa chini ndugu yangu, mwanaume haogopi bana. Sawa sawa. Asante, mpe maiki. Ndugu, ujambo?
Jambo.
Ubarikiwe sana. Usiwe unaogopa, hii mkutano wa Mungu. Sawa?
Sawa.
Mimi naitwa Abubakar Kipkoech Arap Tingisa. Muislamu kama Yesu, Muislamu kama Ibrahimu, Muislamu kama Muhammad. Sawa, Muislamu kama Saidi Mwirigi. Wewe naye
Mimi naitwa Peter.
Peter, jieleze basi Peter. Alafu shikia mic hapa chini kidogo ndio sikusumbue.
Mimi naitwa Peter.
Asante, nieleze dini yako kama nani?
Dini yangu Mkristo. Kama Yesu.
Kweli eh?
Eh.
Asante. Swali lako?
Sina swali, ndio nangoja uniulize.
Oh, nangoja nikuulize.
Eh, ndio.
Umesema wewe ni Mkristo kama nani?
Kama Yesu.
Kama Yesu. Kwa hivyo Yesu alikuwa Mkristo kama wewe?
Ndio. Yesu alikuwa Mkristo kama mimi kwa maandiko.
Kweli? Atusaidie. Ni yako hiyo. Anasema kwa maandiko Yesu alikuwa Mkristo. Eh? Sasa tumepatana na msomi hapo Saidi, usiwe na wasiwasi.
Mimi Biblia.
Mpe Biblia.
Ndio.
Biblia ziko mingi, nataka kujitetea na gani? African Bible, King James ama gani? African Bible. Ndio hiyo.
Sawa, ametaka hiyo King James Version. Haya.
Baba, sijakuelewa.
Anatafuta andiko.
Asante.
Kama kuna mwingine akitafutaga andiko.
Pale meza kubwa sana, kama kuna mwingine msaidiane tu, hakuna mtu anakuzuia kusaidiana hapo. Amepata?
Ndugu yangu mimi venye najua na maandiko yanasema
Asante.
Yesu ni mwana wa Mungu.
Sasa tunaona ndugu yangu, elewa kitu ambacho kimekuleta juu ya meza. Kabla tujakwenda kwa mwana wa Mungu, umesema Yesu ni nani?
Ni Mkristo.
Sasa ndio mimi nangojea. Wacha na mwana wa Mungu tunakuja huko.
Ndio maana yake akaandikwa katika kitabu cha takatifu cha Biblia.
Ya kwamba yeye ni Mkristo.
Ni Mkristo.
Sasa hebu nikuulize.
Aha.
Mpatie wewe tuangalie kama ni Mkristo. Mathayo 1:16.
Mathayo 1:16.
Ndio.
1:16. Mathayo mtakatifu.
Inasemaje baba?
Mathayo 1:16.
Nakupata mwalimu, yani nakusubiri.
Imefika kabisa.
Yaani hapo hizo maandiko mepesi mepesi tu. Endelea.
Inasema Yakobo akamzaa Yusufu.
Ndio. Yakobo akamzaa Yusufu,
Yusufu mumewe Mariamu.
Yusufu mumewe Mariamu,
Mariamu aliyemzaa Yesu.
Mariamu aliyemzaa Yesu.
Yesu aitwaye Kristo anayo.
Ndio. Mpe. Mariamu alizaa mtoto wake. Huyo mtoto wake alikuwa anaitwa Yesu nani?
Kristo.
Kristo.
Aha.
Kumbe Kristo ni jina la nani?
Kristo ni jina la Yesu.
Sio nini?
Sio dini, ni jina la.
Kumbe wewe hauna nini?
Sina dini, lakini
Na mtu ambaye kwamba hana dini anaitwaje?
siwezi jua, labda unieleze.
Wewe napenda kuuliza watu wa nje, mtu ambaye kwamba hana dini anaitwaje? Kijana njoo hapo nisaidie, kijana njoo. Kuja kuja wewe. Wewe kuja kuja. Dakika moja tu narudi, usio na wasiwasi. Nimeona umetoa jibu sahihi kabisa. Unaitwa nani? Njoo hapa kijana, usiogope bwana, mimi ni kama baba yako. Umesema unaitwa nani?
Pagan.
Wewe unaitwa nani wewe jina lako?
Naitwa Salim Ali.
Oh, Salim Ali. Salim Ali unasema kwamba mtu ambaye kwamba hana dini anaitwaje?
Pagan.
Pagan kwa Kiswahili?
Kafiri.
Ala, keti pale chini. Amekosea amepata. Amekosea amepata. Amepata. Ndugu yangu. Sasa wewe kumbe hauna nini?
Tunaweza zidi kusoma hicho kitabu hicho hicho tena.
Soma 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 baba. Hapo chini. Abarikiwe ndugu yangu. Na bwana ulikuwa unakaa kando na wewe ni mwalimu.
Inasema kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi: Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana alionekana na mimba kwa uweza wa Roho Mtakatifu.
Ndio. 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 Wa nini?
Tosha, niendelee.
Tosha. Tunaenda pole pole.
Hebu shikilia kichwa namna hiyo.
Aha.
Nieleze sasa.
Inatueleza kitabu kinatueleza tu hapo.
Inatueleza kwamba Yesu alikuwa Mkristo.
Alikuwa Mkristo.
Wapi?
Kuzaliwa kwake Yesu Kristo.
Yesu alikuwa Kristo, sio Mkristo. Sawa?
Kuzaliwa kwake Yesu.
Kwake Yesu nani? Kristo.
Haya, ukiendelea katika tafuta maana ya Kristo.
Nini maana ya Kristo?
Haya, twende kwa utafutaji, tutafute maana ya neno Kristo ni nini?
Wewe nikutafutie maana ya Kristo. Ukurasa wa 282 kitabu cha Samueli, maelezo ya Kristo maana yake nini?
Hata usishinde ukigugo baba.
Usishinde ukigugo hapo hapo unapata ndugu yangu mpendwa.
Hapa tuna kompyuta. Neno hili Masihi kwa Kiebrania
Neno hili Masihi kwa Kiebrania
maana yake ni mtiwa mafuta
maana yake ni mtiwa mafuta
au mwenye kuwekwa wakfu kwa kutiwa mafuta,
au mwenye kuwekwa wakfu kwa kutia mafuta.
ili awe mfalme au kuhani au nabii.
Kwanza kabisa awe mfalme au kuhani au nabii.
Kwa Kiyunani ni Kristo anayo.
Kwa Kiyunani mpe. Kumbe Kristo ni lugha gani?
Ni Kiyunani.
Kiyunani.
Turudi nyuma kidogo hapo.
Subiri kidogo, mimi andiko nimetoa mimi, kama ungekuwa wewe ungetoa andiko ungeniambia turudi nyuma. Sasa andiko limesema kumbe kwa Kiyunani nabii anaitwaje?
Kristo.
Kumbe utakapomwona nabii utamuita nani?
Kristo.
Kumbe Kristo ni cheo cha nani?
Cha nabii.
Sio nini?
Haya, turudi hapo. Neno hili some vizuri, Masihi. Kwa Kiebrania maana yake Mtiwa mafuta. Sio kumaanisha dini ya Kristo pia imetiwa mafuta.
Sio dini ya Kristo. Kristo ndio ametoa mafuta, sio dini.
Ndio maana yake.
Sio dini. Kristo ndio ametoa mafuta.
Wakasema inasema yake maana yake ni kutiwa mafuta. Maana ya neno nini? Kristo.
Maana maneno nani?
Kristo.
Ni kutiwa nini?
Na kujiita Kristo, kujiita Mkristo imetiwa mafuta.
Sasa ndugu yangu, Saidi utakuwa unanichukua pia pandeni ikiwa pandeni taratibu taratibu tu. Sasa ndugu yangu, mimi ningependa kueleza kitu kimoja.
Nieleze.
Unachosema ukifahamu. Sawa? Ukristo umeanza baada ya Yesu kupaa mbinguni miaka 14. Yesu akiwa mbinguni, Ukristo ukaanza hapa 11:25 Matendo ya Mitume. Alafu vuta imprimanto mwanangu.
Matendo ni ya Mitume. Imprimento Bible. Aha, ndio imefungwa na zipa na. Sawa mwalimu wangu Amir. Nafungua tu sai.
Yaani leo naulamba tu.
Wala zako.
Gutire na hinya. Anasema kwa gutire na hinya.
Gotire na ihenya.
Teremka.
Niturathi almost mosoka hora kahora.
Teremka.
Matendo ya Mitume 11:29.
Inasemaje?
Inasema hivi.
Ndio.
Matendo ya Mitume ni 11:26. Hata alipokwisha kumuona akamleta Antiokia.
Ndio. Mlete huyo pasa
Ikawa kwa muda wa mwaka mzima
Ikawa kwa muda wa mwaka mzima
wakakusanyika pamoja na kanisa
wakakusanyika pamoja na kanisa
na kuwafundisha watu wengi, na wanafunzi
na kuwafundisha watu wengi, wanafunzi.
waliitwa Wakristo kwanza hapo Antiokia.
Ndio. Wapi? Antiokia mpe.
Anayo
Wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza wapi?
Antiokia.
Wakati wa Yesu amepaa wapi?
Ukiangalia
Ndio, sikuangalia. Yesu wakati amepaa wapi?
mbinguni
Kwa hivyo Yesu amepaa mbinguni, wanafunzi hawajaitwa kina nani?
Wakristo.
Kumbe Yesu hajui nini?
Rudia tena. Rudia tena.
Sasa wewe nakungoja ulipo Kristo dini yako.
Ndio nasema ni pole pole, rudia.
Oh, umefahamu eh? Unafahamu si ndio?
Ndio tuelezane pole pole.
Sasa ndio nasema hivi. Ni maana Ukristo maana yake nini? Nenda katika maelezo yake. Mwandishi ndio.
Wakristo, maana yake wafuasi wa Kristo. Hilo ni jina la kupanga walilotumia wapagani wa Antiokia katika kuwaita wafuasi wa Yesu.
La nini? Ndio. Waita mpe. Kumbe hao wapagani wa Antiokia walipoona wafuasi wa Yesu waliwaita kina nani?
Wakristo.
Kumbe ile jina la Wakristo limeanzishwa na kina nani?
Si wale wafuasi wa Yesu.
Nani wameanzisha?
Yesu. Baada ya Yesu kuitwa, sisi ni wafuasi wake.
Nani aliwaita?
Wafuasi wake
Nani aliwaita?
wapagani ndio walioita
Wapagani ndio waliwapatia nini?
jina kuwa sisi Wakristo.
Ala, wapagani watu wazuri wabaya?
Utanieleza
Hawana dini wapagani, hawana nini?
ambalo wanapatikana katika Biblia.
Si ndio? Biblia imetaja mpaka shetani, shetani yuko katika Biblia, unajua hivyo?
Ndio maana nikakwambia kama walimpa Yesu jina Yesu Kristo, sivyo wakawapatia wafuasi wake kuwa Wakristo.
Kama dereva tusubiri mwambie dakika 15 hivi. Tuko kwa mkutano hapa. Kata tu. Ndugu yangu, sasa fanya hivi, tusikwende mbali, singependa kwenda huko sana. Unaona bwana? Sisi, mimi ni Muislamu kama Yesu, kama Musa, kama Ibrahimu. Wewe umesema wewe ni Mkristo kama Yesu, lakini hujanipatia mahali popote Yesu. Subiri.
Haya.
Subiri kidogo. Sisi Waislamu maiti yetu anapokufa usiku na sanda. Sanda unajua?
Najua.
Haweki kwa sanduku, kweli si kweli?
Kweli.
Na nyinyi mkifa mnawekwa kwa nini?
Kwa sanduku.
Kwa sanduku. Hebu mpatie huyo. Matendo 6:5 au Matendo 5:6.
Matendo ya Mitume 5:6.
Ama anza baba. 11:42 ama 43 teremka.
11 Yohana 11:43.
Yohana. Ndio.
11:43.
Inasemaje?
Inasema hivi. Naye kisha kusema hayo,
Naye akisha kusema hayo akalia kwa sauti kuu, Lazaro, Ndio.
akalia kwa sauti kuu, Lazaro, njoo huku nje. Akatoka nje, yule aliyekufa amefungwa sanda miguuni na mikononi.
Ndio. Mpe. Lazaro alipofufuliwa na Yesu alikuwa amevaa nini?
Sanda.
Sanda. Na sanda ni maiti za dini gani ambazo kwamba zinazikwa na sanda?
Kumbe Yesu pamoja na Lazaro walikuwa watu wa dini gani?
Wakati huo nazungumza, wakati huo hakukuwa na jeneza,
Hakuwa mbao, ilikuwa hakuna mbao, alikuwa hakuna.
hakuwa na jeneza. Njia ambayo ilikuwa inatumika,
Nakuuliza hivi, subiri kidogo, nauliza, unajua kwamba Yesu pamoja na baba yake Yusufu walikuwa seremala?
Najua
Kwa hivyo mbao zilikuwepo, eh?
zilikuwepo mbao au kujenga jeneza,
Lakini hawakujenga nini? Walizikwa na nini?
walizikwa na sanda
Na sanda. Mpaka leo Waislamu wanatumia Mhubiri 1:9. Saidi, msaidie leo wewe kazi yako hapo tu. Tusaidiane.
Hakuna shida mwalimu.
Wewe ni mwalimu mkuu, teremka.
Hapa nakaa sasa kabisa. Mhubiri ngapi?
1:9.
1:9.
Hebu sikiza hapo ndugu yangu.
1:9 inasema yaliyokuwako
Ndio. Yaliyokuwepo wakati wa Yesu
ndiyo yatakayokuwako,
ndiyo yatakayokuwepo mpaka sasa, na yaliyotendeka wala
na yaliyotendeka ndiyo yatakayotendeka, wala jambo jipya hakuna chini ya jua.
Anataka kunichukua nikiwa hivi ni sawa. Mpe maiki. Yaani hakuna jambo jipya chini ya nini?
chini ya jua.
Chini ya jua. Unaona eh? Ndio mpaka leo Waislamu wanazikana na kitambaa nyeupe inayoitwa nini?
Sanda.
Sanda. Asante. Ukiona maiti anazikwa na sanda, wewe utafahamu huyo maiti ni wa dini gani?
Inategemea, unaweza amua wewe mwenyewe, inategemea venye utaamua mwenyewe kuzikwa,
Sasa ndugu yangu, usijionee, usijionee. Na mimi sikuonei.
inategemea. Ndio maana kuna wale ambao husema mimi nichomwe, mimi nizikwe.
Wewe
Inategemea wewe mwenyewe.
sasa nakuuliza aje wewe, ngoja kidogo. Unajua kuna desturi na kuna kutegemea.
Inategemea. Ndio ile maana desturi yetu sisi wa Kristo tunazika na sanduku.
Hebu tulia, tulia. Ndio Yesu Kristo mnazika na nini?
Sanduku
Wapi katika Biblia umeambiwa uzike na sanduku? Nisaidie.
ni desturi zetu, ndio maana inaitwa desturi, ndio maana yake ikaitwa desturi,
Wapi? Wapi? Katika Biblia iko wapi?
ndio maana inaitwa desturi.
Mpe baba 22:29 Mathayo.
Mwalimu, 22:29 Mathayo.
Inasemaje? Brian ingia hapo umeambiwa.
Uko na swali? Uko na swali baba?
Anataka Brian aingie. Wewe ndio mwalimu.
Kama uko na swali unakaa.
Usimwamshe huyo baba. Oh.
Usimamshe huyo, njoo pande hii.
Oh, simu eh?
Njoo pande hii.
Karibu. Na wewe mwingine Brian ingia chini. Mwokozi, Mwokozi karibu tena. Ndugu yangu amefika, asante.
Karibu.
Mpe wewe ndugu yangu, naona kidogo kwa wawili najua. Habari. Ndio mimi naitwa Abubakar. Unaitwa nani ndugu yangu mpendwa?
Naitwa Ibrahim.
Ibrahim Kristo eh? Ni Muislamu eh? Subiri kidogo. Ni Muislamu?
Sijawekwa wakfu.
Siku nakuuliza wewe, dini yako gani?
Mimi ni Mkristo.
Ni kweli? Ni Mkristo ama ni Muislamu?
Mkafiri.
Eh?
Mkafiri.
Ni Muislamu?
Mkafiri.
Sasa kama ni mkafiri, maandiko yanasemaje baba?
Mwalimu,
5:11 wa Korinto wa kwanza.
5:11 Wakorintho wa kwanza.
Ndio.
Wakorintho wa kwanza 5:11.
11. Inasemaje?
Inasema hivi mwalimu. Wakorintho wa kwanza 5:11.
Napenda sana, endelea.
Itabidi tu mwalimu wangu. 5:11. Inasema lakini mambo yalivyo,
Ndio. Lakini mambo yalivyo
naliwaandikia
tumeandikiwa na Mungu ama tumeandikiwa na manabii katika kitabu cha Mungu Biblia, msichangamane.
kwamba msichangamane na mtu aitwaye ndugu akiwa ni mzinzi
Kwanza mtu mzinzi anayependa wake za watu msikae karibu na yeye, endelea.
au mwenye kutamani
Au mwenye kutamani vitu za watu, anaiba pikipiki za watu, usikae na yeye.
au mwenye kuabudu sanamu au mtukanaji au mlevi au mlevi au mlevi au mnyang'anyi.
Ndio. Au mlevi, maliza, teremka. Ndio.
Mtu wa namna hii, mtu wa namna hii msikubali hata kula naye.
Mtu namna hii mlevi, Amka tu polepole baba, hatuwezi kula tena wewe sahani moja. Mpe huyo. Maandiko yamekukataa. Maandiko yamesema yeye mlevi. Ndugu yangu, Biblia hiyo. Ujambo?
Sijambo.
Ubarikiwe sana. Habari tangu jana tuliwachana kwa amani.
Asante. Barikiwe pia.
Asante. Leo tunakuruhusu kuuliza swali moja kwa maana muda wetu pia kidogo, na kuna gari pia imekuja na mzigo tunataka kwenda kupokea.
Nina swali moja.
Ndugu yangu, hii mkutano tumeanza mapema sana.
Sawa ni.
Alikuwa wapi? Unaona bana?
Haya, tuendelee.
Tuendelee.
Nina swali moja na
Hebu kidogo, wacha mic. Watu wa nje hapo, kama mtazidi kuendelea kelele, itabidi tufunge tu, hatutaendelea zaidi. Wewe tulia, tulia ndugu yangu wewe. Wacha kelele.
Nina swali moja.
Leta swali.
Na umejaribu kuna verse umesoma hapo ukasema mwenye kanzu mbili na mpe moja yule asiye nayo, si ndio? Na nataka tuelewe background ya hiyo. Yesu kwanza alikuwa wapi? Alikuwa ameenda katika mto Yordani kubatizwa na Yohana Mbatizaji. Aha, sasa nyinyi mna kanzu ndio, lakini swali sasa, this is a yes or no question. This is a yes or no question. Are you baptized?
Sisi hatubatizwi.
Ndio. Sasa ikiwa Yesu mwenyewe alibatizwa na nyinyi mnakataa, then
Sisi tunakataa. Nataka kitu kimoja, unajua?
hiyo ni Biblia.
Nasema hivi, subiri, ngoja kidogo. Nasema hivi, ule ameuliza swali ni mjibu ama simjibu? Sasa nyinyi bwana wa nje mnataka kujibu. Sasa niwacheni kazi yangu. Mtulie tu kama maji mtungini. Sawa? Umeuliza ya kwamba sisi kwa nini tubatizwe, si ni kweli?
Yesu alibatizwa.
Si ndio umeuliza? Si ndio umeuliza?
Ndivyo.
Mathayo 3:11. Sasa usio na wasiwasi.
Mathayo 3:11.
Yaani usipate shida.
3:11.
Sasa wenzako wanaona kama umeuliza swali ngumu na swali nyepesi sana umeuliza. Sasa ikiendelea hivyo itabidi tufunge tu, hatutaendelea zaidi hapo.
3:11.
Ndio.
Mathayo. Kweli mimi nawabatiza kwa maji
Anasema Yohana, kweli mimi nawabatiza kwa maji kwa ajili ya toba ama msamaha wa dhambi.
kwa ajili ya toba,
Endelea.
bali yeye ajaye nyuma yangu
Bali yeye ajaye nyuma yangu ambaye ni Yesu ako na nguvu kuliko mimi.
ana nguvu kuliko mimi, wala sistahili hata kuvichukua viatu vyake.
Maliza.
Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu.
Hebu tulia. Kristo, salamu alaikum. Mkutano tumeweka sisi wenyewe na tunaona kama tutaendelea zaidi hapo. Najua ukiwa na mambo ya nje na tunazungumza ndani hatutaelewana. Kwa hivyo mlevi kwanza mngemtoa hapo, tukitaka tuendelee vizuri, huyo mlevi mumtoe. Amenyamaza? Haya.
Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto.
Na nini? Mpatie.
Anayo
Wewe umebatizwa katika ubatizo wa Yohana ama ubatizo wa Yesu?
Ubatizo ambao Yesu alibatizwa.
Sasa Yohana anasema yeye anabatiza watu kwa maji kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Kweli? Nisikize kwanza.
Yohana akisema hivyo, he was preparing the way for Jesus Christ.
Sawa? Sawa? Ndiyo, sikatai, lakini yeye ajaye nyuma yake, anayekuja nyuma ya Yohana ni nani?
Ana nguvu zaidi.
Nani huyo?
Ni Yesu
Huyo Yesu atabatiza watu kwa Roho Mtakatifu na nini?
na moto.
Sio nini?
Nina swali, sio maji.
Sio nini? Very good. Sasa tulia.
Yesu alibatizwa yeye mwenyewe na nyinyi mnasema mnafuata. Yesu alisema mwenye kanzu mbili. Ikiwa kweli mnafuata kile Yesu alisema, mbona msibatizwe na hayo maji?
4:2 Yohana, wewe unajibiwa swali rahisi tu.
4:2 Yohana.
Wewe hutaki ubatizo wa Yesu, unataka ubatizo wa Yohana. Yohana alibatiza kwa maji.
4:2, aya 4:2 Yohana.
4:2, nadhani andiko langu la mwisho.
Lakini Yesu mwenyewe hakubatiza.
Lakini Yesu mwenyewe mpe. Lakini Yesu mwenyewe hakufanya nini?
Hakubatiza.
Na sisi tunafuata nani?
Ndio, Yesu hakubatiza.
Na sisi kama Yesu hakusubiri, ngoja kidogo. Na kama Yesu hakubatiza, na sisi pia tubatizi.
Ndio, lakini Yesu mwenyewe alibatizwa.
Hebu patie sasa nasemaje? Hebu patie hiyo 11:29 Mathayo.
Ajitieni nira yangu mjifunze kwangu.
Ndiyo. Mpe. Yesu anasema tujifunze pole pole, ndugu yangu. Kama umekuja kushindana, wacha nikupe namba ya kwanza. Kwa maana mimi nimekuja kufundisha ni wa mwisho.
Sawa, endelea, endelea, endelea.
Ushanipata? Yesu anasema jitieni nira yangu mjifunze kwa nani?
Wangu.
Na Yesu mwenyewe hakufanya nini?
Yesu mwenyewe alibatizwa na Yohana.
Alibatiza.
Alibatizwa.
Alibatiza. Sasa huo ulikuwa ni ubatizo wa Yohana ambao kwamba Yohana amesema subiri.
Alibatizwa. Oh, Yesu hakubatiza.
Yohana, very good. Na Yesu anasema, Yohana anasema ubatizo wa Yesu ni wa nini?
Ubatizo wa Yesu ni wa ninanukuu, ni wenye nguvu na ubatizo wake ni wa moto.
Ubatizo wake ni wa nini? Ubatizo wake ni wa moto na nini? Nini maana ya moto? Mpe huyo. Sisi Waislamu tunabatizwa kwa ubatizo wa Yesu, ubatizo wa Roho na moto. 23:29.
23.
Hesabu. Hebu acha tu tusiende mbali. Andiko limeeleweka baba, tutafuta andiko lake. Sisi Waislamu sasa kwa ufupi, kwa maana sisi Waislamu hatubatizi, na sisi Waislamu tunabatizwa kwa Roho Mtakatifu na moto. Na moto ni neno la Mungu, kutaja maneno ya Mungu. Ili sisi Waislamu, subiri, ili sisi Waislamu tupate uzima milele lazima tubatizwe. Kitabu cha Rumi 10 mstari wa 10, andiko lako na kujibu.
Warumi Warumi 10:10.
10:10.
Inasema hivi: kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki,
Kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa
na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu.
Mpe. Kumbe kwa kinywa mtu ukiri akapata nini?
Oh.
Si lazima niingizwe kwa maji.
Acha nikurudishe nyuma.
Nirudishe nyuma.
Hiyo basi umesoma hapo nyuma inasema jitieni nira yangu na mjifunze kutoka Sasa ikiwa tunajifunza kutoka kwa Yesu Kristo, ikiwa Yesu mwenyewe alibatizwa, sasa nyinyi mnajifunza nini na hamjabatizwa?
kwangu. Sasa ndio nakuja sasa mimi nasema hivi, na andiko limesema katika kitabu cha Biblia Yesu hakufanya nini?
Hakubatiza.
Na tunaambiwa tujifunze kwa nani?
Lakini
Ngoja subiri. Subiri.
tujifunze kwa Yesu.
Ngoja kidogo. Nasema hivi, mwacheni huyu yuko hapa ndani azungumze. Tafadhali, eh? Wacha huyu azungumze. Kama mtashindwa mtaona nyinyi wote mnaweza kuwa mashabiki, basi njoo wewe huyu atoke.
Yesu hakubatiza.
Basi tulieni. Si mnamwamini? Basi tulieni hivyo hivyo. Sasa ndugu yangu, my brother, sisi Waislamu kwa ufupi, sisi kwa ufupi sisi hatubatizi.
Ndio. Ndio.
Kwa maana sisi, subiri kidogo. Ama una haraka zungumza.
Wacha mimi nikuulize. Sasa nyinyi mnajifunza kutoka kwa nani basi ikiwa hambatizwi?
Basi sisi tunajifunza kutoka kwa manabii na sio Yesu peke yake. Unasikia? Mpe huyo.
Sasa Yesu pia alikuwa nabii.
Mpe huyo. Oh, kumbe Yesu alikuwa nabii si Mungu eh?
Alikuwa mtume wa Mungu.
Oh, very good. Mpe huyo. Sasa umekuja vizuri. Baba, je, sisi tunaamini kwa nani?
Mwalimu,
Yeremia, nenda katika nini Waamuzi nini? Nenda kwenda kwenye Qur'ani sura ya pili 236.
Qur'ani 2:236.
136 au 130.
2:131 ama na sita. Semeni nyinyi Waislamu, waambie Mayahudi na Manasara, yaani Wakristo, waambieni tumemwamini Mwenyezi Mungu
Ndio. Ndio. Kwanza tunaambiwa tuambie tumemwamini Mwenyezi Mungu na yale tuliyoteremshiwa
na yale tuliyoteremshiwa na yale yaliyoteremshwa kwa Ibrahimu
na yale yaliyoteremshwa kwa Ibrahimu, sisi Waislamu tunaamini, na Ismaili pia tunaamini, na Isaka tunaamini, na Yakubu na kizazi cha Yakubu na yale yaliyopewa Musa na Isa ambaye kwamba ni Yesu
na Ismaeli na Isaka na Yakubu na kizazi chake Yakubu na waliopewa Musa na Isa na pia yale waliopewa manabii wengine kutoka kwa Mola wao, atafaitishi maneno yote katika hao wote tunawaamini.
na yale yaliyopewa manabii wengine kutoka kwa Mola wao yote, wote sisi tunawaamini, si tupate alipofanya Yesu, hapana. Tunawaamini, tunaamini aliyofanya Yesu, tunaamini. Lakini maandiko yameeleza ya kwamba, Yesu anasema ya kwamba ameeleza vizuri ya kwamba sisi yeye atabatiza kwa Roho Mtakatifu na moto. Kama wewe ni mwanafunzi wa Yesu, si wa Yohana, sawa? Eh? Mpe maiki.
Nataka nikujibu hapo.
Jibu. Na maandiko ya.
Naamini, si ndio? Ni hiyo Quran yenu I'm trying to base my fact on the Quran. Kwamba mnaamini kile Yesu alifanya, si ndio? Hapa kwa ubatizo.
Tunaamini, subiri kitu moja. Tunaamini Yesu alikuwepo, tunaamini yale matendo aliyotenda Yesu.
Ndio, hapo hapo.
Lakini hatujaambiwa sisi Waislamu tufanye kile alichofanya Yesu, kile yote alifanya Yesu tujaambiwa.
Sasa mbona nyinyi mnataka kuwapa kanzu wengine yule ambaye hana na mbona mnaamini hivyo?
Ndio nakuuliza wewe unamwamini Yesu?
Na ndio.
Na Yesu amekwambia uchukue nini? Hapo usifanye hivi. Mimi bado niko. Yesu amekwambia uchukue nini?
Msaidie yule asiyekuwa naye kanzu.
Sasa wewe unayo?
Sitachukua.
Unayo, sijakuuliza kama utachukua, unayo?
Unajua Yesu akifunza, he was using parable.
Haya, sawa sawa. Haya, mpate huyo, mpe mic, mpe huyo.
Parable.
Haya. Jamani, kwanza kabisa tunawashukuru wote ambao kwamba mmekuwa katika mkutano huu tangu tulipoanza na mpaka sasa tamati.